A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa nyingine aliyotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza tukumbushane yaliyokuwa ya khairi. Mada yetu leo itakuwa kuipokea Ramadhani, istikbal ya shahr Ramadhan, mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa, ni mwezi ambao neema nyingi na baraka nyingi na khairi nyingi zimo ndani ya mwezi huo mmoja. Siku zake ni chache, ayyam ma'dudat, ya ama 29 ya ama 30. Katika neema alizotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema ya kupata huu mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, mwezi wenye kheri nyingi sana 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 ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala katujalia. Atakayezikosa kheri hizo basi ajue amekosa mengi. Kwa yale atakayoyakosa, atakayekosa hizo ni hasara kwake. Vipi utaukosa huu mwezi ambapo umeingia mwezi huo? Kama sasa hivi Shaaban, sote tumeipata Shaaban, alhamdulillah. Ramadhani ikija, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, tutaipata. Sasa vipi uikose? Kuna mambo ambayo tukiyashikilia au tukiyafanya fi shahr Ramadhan, basi Ramadhani yetu itakuwa haina maana, tutaikosa khairi zake, tutazikosa. Kufanya maasi ya mchana yale uliokatazwa, na pia kuna mambo ya halali pia katukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwezi huo lazima tusikilize amri, kama kula na chakula unacho, au kunywa, au kustarehe na mke wako au mume wako, ni halali yako, lakini kwa taimu za mchana hakuna ruhusa. Lakini usiku tena unafungua kinywa chako kwa kula na kunywa chakula kilichokuwa cha halali, na pia unaifungua nafsi yako kwa mke wako au kwa mume wako, kwa vile alivyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mpaka wakati maalumu ambao pia tumeelezwa fil Qur'an. Lakini ukafanya wewe unavyotaka, hapo utaikosa Ramadhani na adhabu ni kali. Halafu pia kufanya maasi ya mengine na huku unadhani unapoteza masaa, au usiku wa Ramadhani ukakaa kucheza makarata, kucheza mipira, kuangalia misalsal, kuzurura madukani na kufanya mengi katika hayo, ukasema mimi I'm killing time, na ngojea wakati wa suhur, wakati wa kula daku. Hal hayo ndio mambo ya kuyafanya fi shahr Ramadhan, mwezi mtukufu kama huu? La, unaweza ukakaa ukafanya mambo ya kheri. Huna ya kufanya, lala zako baada ya kusali tarawih, uamke mapema sana kabla ya adhana ya alfajr, kabla ya wakati kukupita wa suhur, uweze kusali qiyam yako, uweze kusoma Qur'ani, uweze kusoma dua, uweze kula suhuri yako vizuri kwa makini. Sio unakimbiliza huko Allahu Akbar na wewe bado unatafuna. Kwa hivyo usipoteze masaa yale kwa kuangalia mambo kama hayo au kufanya mambo kama hayo, ukajichokesha ukawa huwezi kufanya ibada za ile time ambayo ni time nzuri. Thuluthil akhir kila siku ni time nzuri kwetu, na fi Ramadhani bado kuna nakula suhur. Suhuri ina baraka ndani ya mwili wetu. Au kulala sana mchana, sala ya dhuhuri ikakupita, la dhuha ikakupita, Qur'ani ikakupita, huna time, ukaamka dhuhuri imekwisha, labda la asiri pia imekwisha, unaamka karibu ya maghrib kwa kuwa unataka kula, ikawa hata adhkar huwezi kuzifanya wakati wa mchana, we umelala. Ramadhani hataki kitanda, Ramadhani hataki chakula.
Au kuhangaika, nasema mtu akatoka asubuhi nzima au mchana mzima au laasiri nzima akawa yuko madukani anazurura kununua na kununua, au akakaa jikoni kutoka baada ya salati dhuhur, ye yuko jikoni anapika na kupika na kupika, wala vyakula haviliwi. Tukafanya israfu magharibi, vyakula vikashikwashikwa vikaachwa. Siku ya pili watu wanaamka wanafunga, vitafanywa nini vyakula vile? Okay, ikiwa hata nkupika kwa kiasi, tunaweza kuingia jikoni, lakini tupike kwa adhkar. Tufanye adhkari za kila aina tulizofundishwa, na huku tunapika chakula chetu. Chakula kinakuwa na baraka na mukila nyote mapenzi yanazidi. Au kupoteza wakati mchana au usiku kwa kutizama, nasema misalsal au na telefoni zetu. Maana hizi telefoni ama ni ibilisi ama ni malaika, inategemea mimi na wewe tunazitumia namna gani. Telefoni ni neema, lakini saa nyingine tunaigeuza sisi wenyewe inakuwa nakama. Masaa 24 mtu ana telefoni, masaa na masaa, akikaa kusoma Qur'ani nusu saa ameshachoka na sinzia, lakini anaweza kukaa na simu yake masaa na masaa kupoteza wakati. Hatujui kama tutaipata Ramadhani yote. Hata tukiipata yote hatujui kama labda ndio itakuwa Ramadhani yetu ya mwisho. Wangapi walifunga mwaka jana hawakuimaliza, ya ama mwanzo mwanzo ya ama karibia mwisho wakaondoka. Na mimi na wewe hatuna guarantee ya umri wetu, ndugu mpenzi. Kuipokea Ramadhani, kwanza tufahamu Ramadhani ni nini. Nini umefahamu kuhusu Ramadhani? Umefahamu ni kufunga tu, kufunga mdomo wako usile na usinywe, lakini ukaweza kusema matusi, ukaweza kuimba, ukaweza kufanya mambo mengine? La. Hebu tujiulize sote, ndugu wapenzi, Ramadhani ngapi tumefunga? Hali zimepokelewa? Wote watu walifunga kwa sababu ni mwezi wa kufunga, na wengi walikesha kwa ibadati nyingi nyingi, na mchana pia kufanya khairat na khairati nyingine, na kujikurubisha sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa adhkari na kwa khairati kufanya. Lakini ikawa ni musim tu umefika, ni wakati umefika, huu mwezi watu wanafunga na mimi nifunge, huu mwezi watu wanafanya na mimi nifanye. Ikawa zile ibadati zetu zote, amali zetu zote hatukuzifanya inavyotakikana, au na huku tumeshikilia mengine mabaya ambayo tutayaona sisi tunafikiri it's okay, si mabaya. Tunafuata, tunatafuta mwezi na tunafuata na tunafunga na tunafanya, lakini baada ya Ramadhani tukarudia tena yale yale mabaya tuliokuwa tutayaacha, labda Ramadhani watu watatubu, au kesho Ramadhani, au hivi sasa zinazunguka mesejat, nisameh kama nimekukosea. Hali msamaha kwa ajili ya Ramadhani tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda wanaosameheana, wakikosana wasameheane, na anayekosa mwenyewe kwa dhambi zake pia aombe msamaha kwa Allah, arudi taubatan nasuha. Kuna wanaofunga matumbo na mdomo. Tumbo haliingii chakula, mdomo hautafuni chakula, lakini nyoyo hazijafunga. Nyoyo bado zinafikiria maasi, nyoyo bado zinafikiria mabaya, nyoyo bado zinapenda mabaya, nyoyo bado zina chuki na akili zimejaa fikra chafu. Tumefunga nini? Vipi leo unaingoja Ramadhani na kujitayarisha kwa kila njia na kila aina? Sadakati unatoa, iftar saim umeshapeleka, na kila anayekuomba unampa unachojaliwa, hii wapelekeni maskini. Kununua vitu umenunua vya nyumbani kwako au kuwanunulia watu, kushona umeshona, na mengi sana tumejitayarisha kwa ajili ya Ramadhani. Lakini mushkila na huku usemi na yule, unamdhulumu huyu, unamsema yule, unatembea uchi, umeshikilia zina na kila aina ya maasi. Vipi itakuwa? Na Mwenyezi Mungu anasema tuingie kwenye Uislamu kafa, sisi wazima.
Kwa nafsi na akili na mwili na kila kitu, wewe ufanye ile mambo ya Kiislamu yanayotakiwa kufanywa. Sio unafanya ya nusu mazuri na nusu mabaya, haiwi. Kwa hivyo umejitayarisha kwa Ramadhani na mengi ya kheri umefanya, lakini umefungiana mdomo na mtu, hamusemi miezi, miaka. Au mwaka jana mulisameheana Ramadhani, ilipokwisha Ramadhani ugomvi ukarudi, midomo ikafungwa, ikawa watu hawatakani, wanatukanana, wanalaaniana, wanafanyiana ubaya, wengine dhulma na dhulma na dhulma, hakawa hawajali. Vipi itakuwa? Na wengine kuvaa uchi mwaka mzima, miezi 11, lakini kija Ramadhani akienda kutafuta makanzu marefu marefu na mitandio mpaka magotini, akawa hajitengenezi, hajipambi kwa sababu ya Ramadhani. Ikisha Ramadhani, siku ya Idi, yeye anafanya tabarruji jahilia kutoka juu ya kichwa chake mpaka kwenye miguu yake. Inakuwa vipi tumefunga? Au vipi tunajitayarisha kupokea mwezi mtukufu na huku tuna mabaya tumeshikilia, kutubu hatutaki? Au natubu mwanamume alokuwa na mwanamke wake wa haramu nje, au mwanamke na mume wa haramu nje, anamwambia Ramadhani inakuja, watu hawafanyi haramu. Hal haramu ilizuiwa fi Ramadhan bes? Tufunge, tusionane, tusiseme, tusizungumze, lakini kama kesho Idi tena mambo yote tukayafungua. Saumu gani hiyo utakayofunga ndugu mpenzi? Yote hayo yanaunguza saumu yako, yanaharibu saumu yako. Allah hataki machafu, Allah anataka usafi na usafi. Ikumbuke ile siku aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hiyo siku umerudi na nafsi ni safi na akili ni safi na amali zako ni safi, ndio Allah atakupokea. Lakini wewe ulichanga changa mabaya na mazuri ukayabeba ukayatenda ndani ya sanduku moja, ukifa yakabebwa hayo ukapeleka huko mbele. Ulipatana nao mwaka jana fi Ramadhan, tena baada ya hapo ukarudia maovu yako, na mwaka huu nia ni hiyo hiyo. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo tu fi Ramadhani tu, au ameamrisha tufanye mema fi Ramadhani tu? Bora hata watoto hugombana asubuhi, lakini adhuhuri wakapatana na kusahau na kucheza pamoja. Lakini sisi wakubwa nyoyo zetu balaa tu. Mwenyezi Mungu atuhidi. Istiqama fi din si tu wakati maalumu au kwa mtu maalumu au kwa ibada maalumu au kwa siku maalumu, au tu unatimiza ibadati zako, lakini ni kutokuwa na chuki. Istiqama ni kujisafisha nafsi na akili, ukatoa chuki na uchafu wote na ubaya wote ndani ya moyo wako na ndani ya akili yako. Usiwe na chuki na wenzako, usiwe na ubaya na wenzako, usiwe mwenye kupenda dhulma. Hiyo ndo istiqama fi din. Istiqama sio kuwa wewe hata ni imamu msikitini, lakini huku unafanya mabaya, mke wako unamtesa, watoto wako unawatesa, watu wengine usemi nao, ndugu zako umekatana nao. Uislamu gani na Ramadhani gani tunayoingoja ikiwa visa vyetu ndio hivi? Ramadhani ni mwezi wa takwa, sio makulati na mapambo na kujionyesha na kununua. Leo madukani watu wako wanakusanya, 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 utafikiri sijui kuna kuja balaa gani ambayo vyakula vitakosekana. Halafu hivi vyakula vyote tutavila saa ngapi? Tunapika, tunapika, tunapika mpaka tunapindukia mipaka. Magharibi kila mtu anashikashika, alafu bado suhuri inapikwa ingine bado, sio kama watakula vile vilivyopikwa magharibi. Wasema sisi hatuli hivyo, lazima tupikiwe wali, lazima tupikiwe sijui nini. Asubuhi unaamka tumbo ndi limejaa mpaka kwenye moyo, chakula kimejazwa. Hali tuna makontena? Hii ni israfu. Aliyefunga kweli, ndugu mpenzi, magharibi akila kidogo tu basi anahisi ameshiba, na hataki ashibe sana, kwa sababu baada ya salati al-maghrib kuna salati al-isha, kuna salati tarawih. Hataki awe mzito ashindwe kuswali kwa sababu ameshiba sana.
Anataka alale usingizi wa mapema ili aamke mapema zaidi kuliko anavyoamka kila siku, kwa sababu kuna time ya kula suhuri yake, daku lake. Kwa hivyo ukisha kujishindilia ukashiba, utalala saa ngapi na utalala vipi? Si utashikwa na lile shetani la usiku? Si utashindwa kusali tarawih? Utasali rakaa 4, utasema yatosha kiam moja. Lakini aliyefunga kweli akila kidogo ameshiba, akilala kidogo ametosheka, na kila afanyalo linakuwa na baraka, na Mwenyezi Mungu anamtilia baraka kwenye wakati wake na afya yake na siku yake. Ni mwezi unaokuja na mengi mazuri, rehma kwa wingi, maghfira kwa wingi, itqa minan nar kwa wingi. Malipo ya amali zetu ni mara kwa milioni, sio moja kwa 10. Ni mwezi Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatoa waja wake kwenye listi ya motoni kila siku. Mchana wa Ramadhani ni neema na usiku wa Ramadhani ni neema na rehma pia na mapenzi ya Allah. Zawadi ya saumu kwa aliyefunga kweli, anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni pepo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye aya ya siyam mwisho, la'allakum tattaqun, takwa izidi na mpaka baada ya Ramadhani, au waliokuwa hawana takwa waipate fi Ramadhani, na kwa kuwa wamezoea kufanya mazuri fi Ramadhani waendelee nayo mpaka baada ya Ramadhani. Ulikuwa labda husali sunna kila siku, unasali faridha zako alhamdulillah, lakini ukajua fadhila za Ramadhani ni nyingi, ukasema na mimi nitaanza sunna, ukaanza kusali dhuha kablia na baadia zote ukazisali, ukasali tarawih, ukasali na tahajjud zako za usiku, qiyam za usiku. Kwa hivyo baada ya Ramadhani, la'allakum tattaqun, basi litako iendelee na izidi, utakuwa umezoea unaendelea nazo. Ndio hivi alivyokuwa anakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio tupike sana, tule sana, tulale sana, tutembee sana na tufanye upumbavu sana. La. Ramadhani ni mwezi mmoja ambao unapita haraka haraka. Sisi wenyewe ikishafika siku ya 5 unasikia mtu anasema Ramadhani enda mbio. Ramadhani haiendi mbio, tunaokwenda mbio ni mimi na wewe. Ramadhani mwendo wake ni ule ule, masaa 24 ni yale yale, hayakupunguzwa hayakuongezwa, na kila mji una mambo yake. Kwa hivyo yale mema uliyoyafanya kwa mwezi mmoja yaendelee hadi kifo chako, mpaka Mwenyezi Mungu akukumbuke wewe ni mwenye kufanya mazuri. Ingekuwa tutaishi kwa hii namna anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja angekuwa na raha ya nafsi, raha ya akili, raha ya mwili, raha ya maisha. Maisha yetu angekuwa mazuri. Lakini Iblisi tunavyosema sisi anatuchezea, lakini ni sisi wenyewe tumemjaza Iblisi kwenye nafsi, na yeye ndo akachukua nafasi ya kutuchezea. Ramadhani, ndugu wapenzi, ni soko la biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tijara ma Allah. Hii saumu peke yake kuikubali na ukaifunga kwa shuruti zake, basi jaza yako ni kubwa, jaza yako ni pepo. Na hii soko ina milango 29 au 30. Kila siku tunafungua mlango, tunaingia kwenye duka letu na tunafanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimdhukuru Allah unajua nini fadhila za dhikr. Ukisoma Qur'ani unajua nini fadhila za Qur'ani kwa kila harufu. Unalofanya lolote jema wewe la kheri, basi unajua linazidi mara na mara na mara na kwambia milioni. Kwa hivyo unaingia siku ile ya kwanza unafanya biashara yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inafika jioni, mlango ule unafungwa. Siku ya pili unafunguliwa wa pili, wa tatu, mpaka unafika mlango wa mwisho ambao tukiona mwezi ndo Ramadhani imekwisha. Wewe leo mpenzi, ungekuwa una duka lako, kila asubuhi unafungua mlango wako, unafanya biashara, wanakuja wateja, wanakuja customers kununua dukani kwako, utawasemesha vizuri, utawabembeleza, utawaonyesha vitu kwa raha mpaka wapende wanunue, upate wewe faida. Lakini hawa hawa wageni, hawa hawa customers wako wanakuja, Unawatolea ujeuri, huwajali, unawadharau, hawawezi kununua hata kitu cha reale, watakwenda zao. Hasara kwa nani? Kwako wewe, lakini wao watakwenda kununua kwengine. Kwa hivyo hili duka halina vya kuuzwa, lakini mimi na wewe tunanunua na kuweka akiba yetu, tunatanguliza huko mbele. Tunasoma Qur'ani, nasema tena, tunafanya adhikari, tunafanya khairati, tunazungumza na watu vizuri, na huku kumejaa malaika. Mwezi wa Ramadhani malaika wamejaa wengi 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 sana fil ardh. Tungewaona labda sijui tungekuwa vipi. Tunapigana nao kumbo huku na huku. Kwa sababu nini? Wewe usome dua zako useme amin, na wao wakuitikilie amin pia. Kwa hivyo malaika wema wanakuja mahala panapofanywa ya khairi. Ikiwa Qur'ani inasoma malaika watakuja, lakini ikiwa hakusomi Qur'ani kuna balaa na fujo. Kwa hivyo tunafanya hii biashara na Allah, na faida yake mwisho ni pepo. Na sote nafikiri tunaitaka pepo, hakuna anayekataa. Kila siku mlango unafungika, unafunguka mwingine, mlango mlango mlango, tunaingia mlango na jioni tunatoka. Je, tutakuwa wenye kufaulu na biashara yetu, au tutahisabu tu na kusoma Qur'ani? Tutaisoma, tuifahamu, tuifanyie kazi, au itakuwa ni mashindano tu? Mimi nimesoma juzuu 10 kwa siku mbili, mimi nimefanya khitma 10 kwa mwezi mmoja. Musabaka ya Ramadhani ya Qur'ani ni kitu kingine kile tunachozungumza hapa. Mimi nazungumza ile mashindano ya kuwa watu wanaulizana, leo Ramadhani ya 5 umeshasoma juzuu ngapi mwenzangu? Mwingine amwambia juzuu 8, juzuu 10. Vipi unasoma wewe? Unasoma unapigana nayo Qur'ani? Qur'ani inataka kufahamiwa ndugu mpenzi, na kufuatwa. Kwa hivyo si hatufanyi mashindano, lakini tunaisoma kwa raha na ufahamu na kwa makini. Basi kabla hujanunua unavyonunua, kabla hujasafisha nyumba na kusafisha madirisha na kubadilisha mapazia, kabla hujashona nguo za Eid wala nguo za Ramadhani, kabla hujagawa iftari saimu ukawapelekea, tusafishe nyoyo zetu na akili zetu vizuri. Maana vipi wewe utanunua vitu unaikaribisha Ramadhani na huku nafsi chafu na huku akili chafu, unaingia kwenye mwezi mtukufu na wewe mwenyewe hauko safi? Mwenyezi Mungu hawapendi isipokuwa wasafi. Na mwezi wake mtukufu alioiteremsha Qur'ani, mwezi wa Ramadhani, jumla moja ikakaa Baitul Izz, alafu kwa miaka 23 ikateremka Qur'ani kidogo kidogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala hisabu mambo yanavyokwenda, akateremshiwa mpaka ikakamilika. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani yote imeshateremka na kila kitu ameshatueleza. Kwa hivyo vipi wewe leo utaingia kwenye mwezi wa Ramadhani umegombana na mtu, umekatana na jamaa zako arham? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kuwakata arhamu wake, jamaa zake, ndugu zake, kanikata mimi, hana haja na mimi, kwa hivyo nami sina haja na yeye. Unatoa iftar saim kwa watu baki kujionyesha, hiyo ria. Kwanza peleka kwa jamaa zako japo kitu kidogo, lakini wakumbuke. Halafu tunagombana nini? Tunafungiana midomo sababu ni nini? Kwani kuna mtu alikuja akakupokonya mashafu nyumbani kwako? Kuna mtu alikuja akachukua msala wako akaenda nao? La, hivi vitu hata angechukua labda tusingeligombana. Lakini ni vitu ambavyo havina maana vya dunia, na tunajua dunia tutaiacha, lakini huko tunakokwenda je? Kwa hivyo ikiwa tumefungiana midomo, tupatane leo kabla ya kesho. Maanake hata kama Ramadhani haikufika, sisi tumekufa tumefungiana midomo, basi ni balaa kubwa. Hatujasameheana ni balaa kubwa. Maana huko tuendako kila mmoja atasamehewa dhambi zake tu. Hakuna kuwa nyi wawili mlikosana basi ndio tufanye kesi. Hakuna kesi hizo kwa Allah. Kesi kwa Allah, atatughufiria dhambi zetu na kutusamehe makosa yetu tuliyomkosea yeye, kila mtu binafsi. Lakini usingojee Ramadhani, maana hujui kama utafika hiyo Ramadhani. Bado tunazo wiki mbili bado. Kwa hivyo sasa, kabla hatujafanya chochote, kwanza tupatane, Tusafishe nyoyo, tuondoe hasira hasira na chuki, tuondoe fikra mbaya mbaya, alafu ndo tufanye matayarisho ya kupokea mwezi mtukufu kama huu. Wala usiseme mpaka fulani aombe msamaha aje kwangu, maana yeye ndo alonikosea. Wewe omba ili upate daraja. Mwenye kutangulia kwenda kumwomba mwenzake msamaha japo yeye si aliyekosa, Mwenyezi Mungu humfungulia mengi mazuri. Amali za wenye kibri na ujeuri na dharau na mabaya Allah hazitaki wala hazipandi kwake. Hata kama unafanya kheri nyingi, nakwambia kuwa imamu wa msikitini, lisha maskini wa dunia nzima, fanya iftari kwa dunia nzima wapelekee, lakini maadhali una mambo machafu mabaya uliyashikilia, Allah hataki amali hizo. Allah anataka wenye nyoyo safi, sio sura nzuri wala sio pesa nyingi. Hayo yote kakupa yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haukujiumba nafsi yako, haukujipa utajiri we mwenyewe, haukujipa hata akili we mwenyewe, hata pumzi hukujipa we mwenyewe, wala hakukupa wazee wako. Kwa hivyo Allah anataka hivyo alivyokupa vote ni neema, uvitumie vizuri, na akhlaki yako iwe akhlaq islamia, tabia ya Kiislamu, maneno ya Kiislamu, kaulan sadida, kaulan rahima. Hapa ndo unakuwa kipenzi cha Allah. Iftar saim, wengi hualikana wenyewe kwa wenyewe, ndugu, marafiki, matajiri, ambaye yule unayemwalika kuja kuiftar kwako, kwake anayo sambusa, anayo kaimati, analo andazi, ana muhogo, ana maharage, ana kuku, ana samaki, pengine ana zaidi kuliko hata wewe. Unamwalika yule na yule na yule, ukiwatizama wote ni magogo mazito mazito. Iftari gani hii? Hakukusudia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuwa anayemfuturisha mtu anakuwa anapata thawabu kama yeye. Ni yule umtafute mwenye shida, yule maskini. Na leo tuko kwenye Shaabani ya katikati hii, ndio pa kuwatafuta na kuwapelekea ration. Usiwalike nyumbani kwako, hutaki zogo, hutaki fujo, hutaki kuchafuliwa, mamushkila. Au hao jamaa na marafiki na watu miti miti na magogo magogo unaowalika, wanakuja, mnafanya lipi la ajabu isipokuwa kupoteza wakati ambao wakati wenyewe sio mchana tu. Mchana tutaoda vyakula, mimi sipiki kitu kwangu, lakini pale karibu ya magharibi, wakati thamin, ambao kabla al-maghrib, ile bukratan wa asila, bukra ni ile asubuhi na hii asila ni ya jioni, tunakosa kuomba dua, tunakosa kusoma dua, tunakosa kufanya khairati kwa sababu watu wameshaingia, zahma zimekuja, fujo, watoto wanalizana, watoto mradi hata adhana haisikilikani, hakuna anaitikia adhana, hakuna anayesoma dua wakati ule, kila mmoja anakimbilia tende na bajia na kaimati na sambusa. Inakuwa zahma, utafikiri tuko kwenye exhibition, tuko kwenye maarab. Kwa hivyo kabla hujawatafuta wapenzi wako, peleka iftar, lakini na kabla hujapeleka iftar, tusafishe nyoyo wapenzi. Watafute wanaohitaji, usiwangoje kuja kuomba, lakini wewe ndio uwapelekee. Na leo wangapi wamekata familia zao, hata kualika hawaaliki, lakini wanaalikana marafiki, wanawatizama marafiki, wanawapa marafiki. Kwa kila anayekata aila yake, ikiwa ni Ramadhani si Ramadhani, amelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatakikani huyo kajitoa mwenyewe kwenye rehma za Allah na Allah kamtoa, hataki. Kwa hivyo unagawa sadakati pia kwa watu mbali na jamaa zako ndo wahitaji zaidi, wala huwakumbuki. Labda hii itakuwa Ramadhani yetu ya mwisho, kama wenzetu wengine walifunga hawakuimaliza wakaondoka, waliimaliza wakaondoka, au hata hatutoimaliza hadi mwisho. Basi vipi tuwe na nyoyo zetu? Unafunga mchana na usiku unafanya maasia, hii haitakikani. Ramadhani ni mchana peke yake? La, Ramadhani ni mwezi, na mwezi unatengenezwa kwa mchana na usiku. Kuna mambo mengi tuyafanye mchana na mambo mengine tuyafanye usiku. Unamdanganya nani? Unamuonyesha nani huku umefunga na huku mengine mabaya umeyashikilia? Unafunga mwezi mzima na idi yako yote laana. Unafanya tabarruj, tunafanya maisrafu kwa Kunapikwa mabokoboko, kunapikwa mabiriani, yanaliwa na chezewa chezewa, yanamwagwa, maana kila mmoja kashiba vyakula vingi. Kwa hivyo tabaruji ya wanawake wanavotoka leo Idi, leo Idi, basi uliambiwa Idi ni ya kufanya dhambi? La. Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa sisi Waislamu Idi zetu ni mbili tu, na haiji Eid ila tulifanya mtihani mkubwa. Ile Eid ni natija, tufurahi. Eid al-Fitr tumefunga Ramadhani yetu nzima, tukapata Eid baada ya Ramadhani, manake tufurahi, lakini tusifurahi kwa haramu. Na baada ya kwenda alhaji pia ni mtihani wa haji, alafu baada yake tuna Eid al-Adha ambayo tufurahi, lakini pia tujue vipi kufurahi. Kufurahi kwetu sisi Waislamu sio kutembea uchi. Kufurahi sio kufanya mambo yaliyokatazwa kwa mwanamke. Anatoka nyumbani kwake amejiremba, ananukia, amejifukiza, anakwenda nyumba za makaza na manani, ana hug nao, anamkiana nao, anashikana, yani si mkono tu, lakini hug hug. Sasa mwili mzima wewe unataka uwake moto, wale sio mahram kwako, au kwa sababu sikukuu tena inakuwa it's okay. La, hakuna okay. Sikukuu tule sikukuu yetu kwa heshima na adabu na kujistiri na kujiona kuwa wewe ni mwanamke wa Kiislamu, wala si tu mwanamke wa fashion na mambo. Fungamano letu kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ni Qur'ani na sala. Qur'ani kuifanyia kazi, sio tu kuisoma na kuhesabu. Tuifahamu, tuifanyie kazi, twende mwendo wa Qur'ani. Sala ituzuie machafu kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala ni ile ambayo itakukataza machafu, lakini we unasali kusengenya ni wewe, we unasali kufitini ni wewe, we unasali kupekua mambo ya watu ni wewe, ujasusi wote unao wewe, we unasali mshirikina ni wewe. Sala gani ulioisali ambayo haiwezi kukuzuia machafu? Nafsi imechafuka kama inavyochafuka bahari, mpaka wavuvi wakawa hawana raha. Akili imejaa maradhi na fikra chafu, mpaka matunda mabovu yakashuka kwenye nafsi, tena mikono, miguu, macho, masikio, kila kitu kikafanya dhambi na wala hujali, nafsi ikafa, na mwenye nafsi anakwenda mbio kuliko farasi. Huu sio Uislamu, ndugu wapenzi. Ramadhani nasema tena ni mwezi mmoja tu, sio miezi mingi, sio miezi 9, sio miezi 10, sio miezi miwili, lakini ni mwezi mmoja, ayyam maadudat, siku chache. Kwa hivyo vipi tuihifadhi Ramadhani yetu? Kwa kufanya mazuri na kutubu kwa yale mabaya, na tusirudie tena baada ya kuisha Ramadhani. Iwe tauba, tauba ya kweli. Kwa hivyo kwa kila anayenisikia, kama kuna mtu umefungiana naye mdomo, twende tukafungue. Zitafute funguo zako ulizitupa wapi, mufungue midomo yenu na mupatane na moyo wasafi, sio ile kuonyesha tu, nakusamehe lakini hakuna cha lakini, nimemsamehe lakini hakuna cha lakini. Umemsamehe, umemsamehe kikweli, usidanganye, maana Mwenyezi Mungu anajua. Hakuna wasokosana, binadamu tunaishi pamoja, tunakosana. Wanyama wanakosana, wanapigana, saa nyingine pembe na pembe, itakuwa binadamu. Lakini kila makosa yana dawa yake na tunaweza kusameheana. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, na tufuate yale mema na tufanye yale mema ambayo Allah yuko radhi nayo, na sisi tupate ridha zake na tupate baraka na kheri fi dunya wal akhirah. Maana tunajua dunia hatutaishi maisha, hatutaishi milele. Dunia tutaiacha, lakini tunakokwenda tumetanguliza nini? Na kila siku, kwa kila dakika ambayo inatupita kwenye umri wetu tunatanguliza. Tunatanguliza nini? Fikra tu. Saa nyingine unafikiria fikra mbaya zimekwenda, fikra nzuri zinakwenda. Je, ikiwa ni vitendo ambavyo tunatenda? Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala Atujalie ya Rabbi min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, na tunapokosa kwa nafsi zetu turudi tutubu kwa Allah, na tunapokosana na wenzetu tuombane msamaha na msamaha wa kweli. Walhamdulillahi rabbil alamin.